Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Nianzie mstari wake wa kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Watu wakaja waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Kitu cha kwanza ambacho ningependa nikukumbushe mtu wa Mungu kupitia maneno haya ni kwamba mara zote kwenye maisha yako ya kila siku ya kutembea na Mungu, lazima ufahamu kwamba katika maisha yako wako maadui wasiokutakia mema. Wa kwanza ni shetani, na wa pili wale wote ambao kwa sababu moja au nyingine wanaweza wakatumiwa na adui au wakatengenezeka kwa sababu nyingine, lakini wakawa ni maadui zako. Watu wakamwambia Yehoshafati, kuna vikosi vya nchi tatu vimekutanika Hasason Tamari kwa ajili ya kuvamia. Ni maadui. Kuna maadui ambao inawezekana ni wewe umewatengeneza na unawajua ni maadui zako, na uliwatengeneza mwenyewe. Uliwachokoza, uliwakorofisha, ulimtibua mama mkwe akawaka na pamechimbika, hata kijijini hutaki kwenda tena. Inawezekana kwenye biashara ukamtendea mtu isivyo na akawa adui. Wako maadui ambao shetani ana haki zote kwamba hana hatia katika maadui hao, umewatengeneza. Lakini unawajua pia, ila wako wengine ambao unawatengeneza wewe bila kujua. Hujawahi kuona unafanya jambo fulani ukifikiri ni jema na kumbe limeumiza watu, si ndio watu wa Mungu? Unashangaa mtu anakuchukia, anainuka juu yako, unajiuliza hivi nimemfanyaje huyu mtu? Baadaye mkija kupata fursa ya kuongea, anasema bana, tangu siku ile ulipofanya 1 2 3 moyo wangu haujakuelewa kabisa. Lakini kuna maadui wengine wamejitengeneza wenyewe na wamechagua tu kukuchukia. Yaani hujamtukana, hujamfanyaje, hujawahi kuona umekaa sehemu na mtu anapita mtu alafu mdada mwenzako anakuambia, yaani huyo mkaka simpendi. Kwa nini? Basi tu alivyo alivyo. Yaani ananikera. Mwingine anakerwa na rangi. Hasa sisi weusi waga tunakera kweli watu. Yaani yule mchungaji anahubiri vizuri ila rangi yake. Ndio maana leo nimeagiza taa iwekwe mnione. Hujawahi kuona mtu anakuchukia tu yani bila sababu? Jamani, labda ni mimi peke yangu. Wangapi umeshawahi kuchukiwa bila sababu? Kabisa. Kumbe tuko wengi. Afadhali mwambie jirani yako, kumbe na wewe. Unachukiwa tu. Mwingine anachukizwa na mafanikio yako. Anavyoona unapiga hatua ya kimaendeleo. Ukijenga nyumba nasikia, kwa nini yeye na sio mimi? Ni maadui wamejitengeneza wenyewe. Atachukia mafanikio yako, atachukia mafanikio ya watoto, atachukia mafanikio ya biashara, atachukia huduma yako. Chochote kile kilicho chako kinachochanua atakasirika kwa sababu yeye hajafika pale ulipofika. Lakini usiogope, aliye upande wako ni mkuu sana kuliko aliye upande wa adui yako. Hebu naomba nisikie amina yenye afya mahali hapa. Inawezekana maadui wengine Mungu akaruhusu wainuke na akatumia roho zao mbaya Kukuchokonoa ili akutengeneze, na mwishoni atawapa kiboko kizuri. Ogopa sana kuwa na roho mbaya na Mungu akaruhusu roho yako mbaya ichonge watoto wake. Baada ya kuwachonga watoto wake anakugeukia wewe fimbo. Alimwambia Ibrahim, taifa uzao wako utachukuliwa utumwani miaka 400, halafu nitakuja nitaliadhibu lile taifa. Na akasema niliufanya mgumu moyo wa Farao ili nishushe mapigo na kudhihirisha nguvu zangu kwa Israeli. Na pigo la mwisho linaenda kuondoa mzao wake wa kwanza. Mara zingine Mungu ataruhusu vita iinuke juu yako ili Mungu akushepu, akuone bado katikati ya vita uko tayari kusikiliza sauti ya Mungu au utasimama ujipiganie mwenyewe. Utamwachia asimame kama Mungu au utasimama kwenye sehemu ya Mungu. Nimeona mara nyingi kila napomwachia Mungu sihangaiki, kazi yangu ni kuona ushindi. Hebu na ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Usihangaike na mtu aliyekuinukia, mwangalie Mungu aliye upande wako. Haleluya. Maadui wengine ni shetani amewainua wakuinukie kwa ghadhabu ili apambane na kusudi la Mungu kwenye maisha yako ya kiroho na hata ya kimwili pia. Hasa haijalishi maadui hawa wametengenezeka kwa staili gani, Mungu wako ni mkuu sana. Jamani, nasema Mungu wako ni mkuu sana. Yehoshafati anapewa taarifa ya adui walioinuka na uwezo walio nao na nguvu ya kijeshi walio nayo. Kuna wakati Mungu ni wa ajabu sana, huwa anaruhusu kutoka kambi ya adui kuna mzalendo mmoja atakuibia siri, au ataenda kuibia siri mtu fulani ambaye anamwambia ninakuambia wewe tu, alafu na yeye tu anatafuta mwingine, bana nakuambia wewe tu, na yeye tu anamwambia mwingine, alo, ni wewe tu. Sasa inakuwa wewe tu, wewe tu, mpaka inakufikia muhusika wewe tu. Utapata taarifa, shosti, nikwambie fulani, ndugu yangu ndo anayesimama kinyume na uchumba wako. Ndio habari ndio hiyo, ila nakuambia wewe tu unilinde. Unasikia moyoni atanitambua. Ukishasema hivyo tu, mapepo kule kuzimu yanasema yes, tumemnasa. Ukisikia taarifa za adui na uwezo wake wote, tulia, usifanye maamuzi ya kukurupuka. Unaweza ukasimuliwa, bana, fulani na fulani ndo wanaokuchomea, fulani na fulani ndo wanaokuzunguka, wanachukua wateja wako. Wale jamaa wakikufanyia zengwe ukai kama waishaga unakumbuka fulani pale Nyasubi, hey, yuko wapi sasa hivi? Kazi ya wale washikaji. Mbulu, hey, yuko wapi sasa hivi? Juu ya mawe ni zile njemba. Akisema Mama Sumbwe, hey, aya ni wale jamaa. Sasa mwanangu wamekuinukia wewe, jipange. Ikiwezekana mwanangu chomoka Kahama. Kuna jamaa mmoja aliwainukia kinyume na viongo, jamaa akadedi. Unaambiwa live kwamba wale jamaa mwanangu wakikuendea Ujiji au baki, ndipo unaanza kutetemeka, Mungu wangu itakuwaje? Usiogopeshwe na taarifa kutoka kambi ya maadui zako. Daudi alisema, ni nani huyu Mfilisti ambaye kwa uchunguzi wangu hata tohara hajapata, mwenye jeuri ya kutukana majeshi ya Mungu yaliye hai? Haijalishi amechukua wapi mafunzo ya kijeshi, ninaye Mungu wa Israeli.
Nasema namna hii, adui zako wakikuinukia wewe ni kwa ajili ya uangamivu wao wenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa hebu aseme amina iliyoshiba. La msingi, tulia. Tulia. Jiulize, uliwatengeneza wewe? Rekebisha. Lakini kama ni Mungu ameruhusu, unapita naye. Kama shetani kaleta, ni kwa ajili ya kutengeneza ushuhuda. Mtu mmoja aseme amina yenye afya mahali hapa. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, nilitaka nikuchukie bure. Yaani uadui wako utaniinua viwango. Biblia inasema mstari wa 3, Yehoshafati akaogopa. Alipoogopa alifanyaje? Kuna nyakati hofu inashuka. Biblia inasema akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Kumbe Bwana, ukipata taarifa za adui yeyote, tulia, na hatua inayofuata sio na wewe kuunda kikosi kazi. Mgeukie Bwana wa vita na umwamini Bwana wa vita. Jamani, vita vina bwana wake. Ukiingia wewe kupigana halafu bwana wa vita akakaa pembeni, jambo la kwanza hautashinda vita. Jambo la pili, utamaliza umechoka sana au umekwisha habari yako. Jambo la tatu, utaaibika sana. Jifunze kumpisha mwenye vita apigane hiyo vita. Unajua, jifunze maombi, maombi mazuri ya kumfanya Mungu ainuke kupigana, sio yale maombi ya Mungu sijui nifanye nini, nafua. Sio yale maombi uko wapi, uko wapi? Malaika wanasema Mungu una hasara. Yehoshafati anasimama, anaenda mbele za Bwana wa vita, anampa stori za vita. Unajua miaka ya nyuma, kipindi Wasukuma na Wamasai bado tunaibiana ng'ombe, ilikuwa yani akisimama, ukisikia ng'ombe wameenda, wanajikusanya mashujaa wote. Halafu jambo la kwanza ni mtu anaanza kutangaza sifa na uwezo wake kivita. Nilichinja Wamasai 30. Watu wanasema Aah! Wamama kazi yao ni vigelegele. Anatangaza mkwala wake, afu anainuka shujaa mwingine anatangaza mkwala wake. Wanavyotangaza vile, mori unapanda kwamba kama wale wengine shingo zilikatwa, hata hao waliochukua ng'ombe shingo zinaenda kudondoka chini. Ukienda mbele za Mungu, Yehoshafati anasema, Mungu, si wewe Mungu mbinguni? Mungu anasema, halo malaika, mmesikia hiyo? Si wewe unayetawala mataifa? Mungu anasema, si wewe ambaye mikononi mwako mna uweza na nguvu? Mimi nakwambia hivi, ukianza kuyatamka hayo maneno, sio tu Mungu mbinguni, hata wewe utasikia betri inaanza kuchaji ndani yako. Hebu sema amina iliyoshiba. Mungu wangu. Yehoshafati anasema, si wewe e Mungu wetu uliowafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako wa Israeli? Maanake kuna watu walipata kichapo hapo siku za nyuma. Ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele. Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Yaani maombi yake yana uhakika, Bwana wa vita atasikia na ataokoa. Ninamtabiria mtu mmoja mahali hapa, maombi yako ndani ya nyumba hii leo yanaenda kwenye kiti cha enzi, Bwana anaenda kusikia na yeye anaenda kunyoosha mkono wake kuokoa. Mpe makofi yanayomstahili.